Karibu sana mwanamichezo hapa Cawabe Media, tunajadili taarifa za kimichezo kutoka hapa nyumbani Tanzania. Kubwa zaidi ni Young Africans kushusha chuma kipya kabisa, Offen Chikola kutokea Tabora United mpaka mitaa ya Twiga na Jangwani. Kwema shehe wangu, Burudani kabisa.
Kwema shehe. Yes.
Burudani, na tukianzia moja kwa moja, Young Africans wameshusha chuma kipya kabisa, Offen Chikola ndani ya viunga vya Jangwani pale kwenda kurindima. Ingizo la Offen Chikola ndani ya Young Africans lina impact yoyote?
Yeah, pengine Offen Chikola kwa wachezaji wa ndani Young Africans ana impact kubwa sana kutokana na performance yake. Unakuja unaangalia msimu uliotamatika amehusika kwenye magoli 7 na amekuwa kinara kwenye upande wa Tabora United kwa wafungaji. Unaona jinsi gani ambavyo alikuwa na contribution nzuri sana kwenye kikosi chake cha Tabora United ambacho kimemaliza ndani ya top 10. Kwa hiyo kwa mchezaji mzawa kujiunga na Young Africans, pengine Young Africans wanapata faida kubwa kutokana na quality aliyokuwa nayo Chikola, na anaenda kuongeza chachu kwenye eneo la ushambuliaji la Young Africans. Unakuja unaangalia pale kwa Young Africans wachezaji ambao wako nao wazao wanafanya vizuri, ambao wanapata namba mara kwa mara. Kuna Mzize kwenye ile safu ya ushambuliaji, kuna Mzize tu ndo anapata namba mara kwa mara, mchezaji mzawa ni kwenye safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo Offen Chikola kwenda pale ataenda kuongeza nguvu kwenye ile eneo kwa wachezaji wa ndani wa wazawa. Unakuja unaangalia Young Africans kwa wachezaji wazawa wamekuwa si wazuri kiasi hicho. Unakuja unamwangalia mchezaji kama Farid Musa Malik ambaye hapati nafasi, anapata nafasi sana kucheza. Unakuja hizo sehemu pia vile vile unamwangalia Dennis Nkane ambaye naye hapati nafasi vile vile ya kucheza. Unakuja unaangalia wachezaji ambao wako pale hususan kwenye eneo la ushambuliaji wazawa wengi hawapati nafasi ya kucheza. Kwa hiyo Young Africans na Chikola, kama Chikola akiendeleza ule mwendelezo wake wa kufanya vizuri kwenye michuano hii ya aliyefanya vizuri kwenye michuano ya NBC na hata kombe vile vile la CRDB, pengine ataweza ikawa nuru kwa Young Africans kwenda kuongeza nguvu kwenye eneo la ushambuliaji kwa wachezaji wazawa. Huyu Chikola kwenye msimu ambao uliotamatika amechukua mchezaji bora wa mwezi, ilikuwa ni mwezi Septemba hivi. Septemba kama sikumbuki vizuri, ni kwenye Septemba hivi alichukua mchezaji bora wa mwezi, alimpiku Yacouba Songne, akampiku na Musa Kamara Pinpin kutoka Simba Sport Club, na hapo huyu mchezaji alihusika kwenye magoli matatu, magoli mawili alifunga dhidi ya Young Africans, akaja akafunga dhidi ya KMC, unaona akawa mchezaji bora wa mwezi. Kwa hiyo unaangalia ni mchezaji ambaye tayari ashawahi kutoa tuzo hiyo ambayo baadhi ya wachezaji wazawa hawajawahi kutoa. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa Offen Chikola kwenda Young Africans, kwa mchezaji kwa uzawa wake utaweza kwenda kuongeza kitu ndani ya Young Africans kutokana na quality aliyokuwa nayo na ubora aliyokuwa nayo.
Offen Chikola ni mtu ambaye amewajeruhi Yanga mara kadhaa. Nakumbuka kipindi kile alipokuwa alikuwa ni Geita Gold.
Geita Gold, yeah.
Ilikuwa ni mechi ya robo finali kipindi kile, mashindano yalikuwa yanaitwa Azam Federation Cup. Offen Chikola alifunga goli, ilikuwa ni dakika kama 80 na kitu, 86, 87, 88 kwenye dakika hizo hapo. Then tukashuhudia baadaye kabisa zikaongezwa dakika 5 za nyongeza, Young Africans wakaja kuchomoa kwa mkwaju wa penalty kupitia Juma Shabani. Tukirejelea pia mechi ya hivi karibuni ambayo ilichezwa mwaka jana, pia mwishoni mwa mwaka jana, ni Tabora United dhidi ya Young Africans. Young Africans akiwa uwanja wa Chamazi Complex kama uwanja wake wa nyumbani kabla hajahamia KMC Complex. Wakaadhibiwa tena na Offen Chikola kwenye ule ushindi wa Tabora United wa goli 3-1. Ni mtu ambaye kama Young Africans wamevutiwa naye kwa namna moja ama nyingine kwenye staili hii, ama ni aje hapo, kwa sababu tulikuwa tunashuhudia misimu kadhaa nyuma, hata pia Simba Sports Club ilikuwa ni kama anasajili kinamna hiyo, mtu akiwafunga mara mbili mara tatu unaona wanamshusha. Kina Adam Salamba Walishuka kupitia mgongo huo.
alishuka pale.
Kina Chikwende walishuka kupitia mgongo huo. Young Africans hii unaiona sajili yao umefuata hiyo protocol hiyo kwamba kwa vile katufunga mara kadhaa tumshushe ama ni aje?
Ukija kuangalia Young Africans kwa sasa hivi, kwa kipindi cha hivi karibuni, hiyo kasumba kama wamekuwa wakiitoa kwa asilimia kubwa kutokana na sajili zao. Naangalia hata kwa wachezaji wa ndani, Dennis Nkane alikuwa msajili akawafunga Young Africans kiasi hicho, alikuwa na kiwango bora. Unaangalia Farid Musa Maliki, angalia jinsi gani ambavyo alivyokuwa na kiwango bora, mwangalie Mzize wanampandisha, angalia alivyokuwa na kiwango bora. Kwa hiyo unakuja unaangalia hata sajili ambazo zimezunguka, wakina Mauya, wakina nani, na wachezaji ambao walikuwa wanatoa kitu, walikuwa na Walikuwa na high profile, walikuwa wana high quality, unaangalia jinsi gani ambavyo walikuwa wanacheza. Kwa hiyo kwa mimi kwa Offen Chikola sidhani kama hicho kuwafunga Young Africans ndio imekuwa kigezo cha moja kwa moja kusajiliwa na Young Africans, kutokana na sasa hivi unaangalia Young Africans kwa sasa hivi ni timu ambayo inazidi kuimarisha kikosi chake. Kwa hiyo haiangalii wewe umeifunga au nini, inaangalia quality. Mimi naona quality ambayo quality ndio imempeleka pale Chikola Young Africans. Maanake unakuja unaangalia hata Simba Sport Club kipindi kile wanafanya vizuri, wenyewe walikuwa wanasajili, kwa hivyo wangea kina Adam Salamba kipindi yuko Lipuli wanawafunga Simba back to back magoli yale ya free kick, wakamvuta pale kina Chikwende wamevuta pale kutokana na kile wanaamini kuwa mchezaji akiifunga timu kubwa na quality yake inakuwa kubwa, ambayo Young Africans mimi sioni kama wakitembea nao sana hiyo mchezaji akiifunga timu kubwa ndio anakuwa na quality kubwa. Hapana, anaangalia mchezaji quality yake. Mi Offen Chikola sidhani kama kaenda kwa mgongo huo, maanake wote tumeona mchezo wa soka ni mchezo wa wazi, wote tumeona kitu gani ambacho alichokifanya kwenye msimu uliotamatika na hata alivyokuwa Ken Gold, angalia jinsi gani ambavyo alivyokuwa anakifanya. Kwa hiyo obvious mimi naona ni quality ya Chikola ndio imempeleka pale kutokana na yeye kuwa mzawa na quality ya wazawa. Huwezi kupata quality kama ile uko nayo Chikola. Ukiangalia twende kwenye vilabu hivi vyote, tafuta quality ambayo uko nayo Chikola kwa mchezaji mzawa. Lazima tu wewe kama timu kubwa utaenda kumtaka Chikola ili aje atoe huduma yake pale Young Africans.
Tuje tuangalie kwa upande wa Young Africans. Ukiangalia pale kwenye kikosi cha Young Africans wachezaji wazawa, mtu kama Dickson Job, Kibwana Shomari, Nickson Kibabage, Ibrahim Bacca, Mwamnyeto, Komen, golikipa Msheri. Ukija kati pale kuna Shua Boy, kuna Mudathiri, kuna Mkude. Pembeni huku Mawinga wapo kina Dennis Nkane, Faridi Musa wapo.
Faridi Musa Maliki
Yaani tukiangalia ili wimbi la wachezaji wa Young Africans kwa upande wa wazawa, tukiangalia kimfano kama kwa sajili zao, wengi walisajiliwa wakiwa wana kitu, wachache sana ambao walisajiliwa ni kama vile kwa ajili ya kuumiza labda sehemu fulani, lakini wengi wao walisajiliwa wameonyesha kitu.
Wazao.
Tunakumbuka hata sajili ya Msheri pia anatua ndani ya Young Africans, dirisha dogo, ametokea Mtibwa Sugar. Young Africans kipindi kile alikuwa na uhaba, golikipa wao Diarra alikuwa majeruhi. Kwa hiyo
Majeruhi yako anamsumbua, alikuwa anamwandama sana kipindi kile.
majeruhi alikuwa anamuandama sana. Na kwa hiyo Young Africans wakawa wanatafuta mbadala wa Diarra.
Diarra, yeah.
Tukija kwa mtu kama Kibabage. Kibabage kaonesha kiwango kizuri, katua ndani ya Young Africans. Job pia the same, Mwamnyeto pia the same, hivyo hivyo kwa Baka. Lakini kwa upande wa mbele wa mawinga, mtu kama Dennis Nkane ambaye pia alikuwa Biashara United alionyesha kiwango kizuri, akatoka na Young Africans. Faridi Musa ambaye alikuwa nje ya nchi, lakini
Alicheza mpaka Spain yule.
kutokana na janga la corona ikambidi arudi nchini Tanzania na mambo mengine yakaendelea, Young Africans wao wakamsajili. Kwa upande wa mbele naona kama Young Africans wana mawinga wachache sana wa kizao.
Yeah, Young Africans wana mawinga wachache sana wakizawa, na sio wachache tu, wana mawinga wachache ambao hawapati nafasi mbele ya wachezaji wa kigeni kutokana na quality waliokuwa nao na kuja kuangalia kwenye eneo lao la ushambuliaji, ukianzia kwenye as number 10 ambao Mudathiri haya basi anaingia kwenye namba 10 kutokana na Young Africans kuwa na uhaba wa kukosa namba 10 mwenye sifa kama alizokuwa nazo Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo ndio maana Mudathiri haya basi anatumika kwenye ile eneo. Kwa hiyo unakuja unaangalia watu ambao wanatumika sana wazawa namba 10, na aidha Mzize asimame juu au atokee kwenye flag left au right. Kwa hiyo unakuja unaangalia ni watu wawili ambao wanapata nafasi kwenye eneo la ushambuliaji la Young Africans, hao ambao ni Mzize na Mudathiri haya basi ambao sasa hivi amekuwa anasogezwa juu kucheza kama namba 10 kwenye eneo la ushambuliaji la Young Africans. Kwa hiyo unakuja unaangalia ni wazao wawili ambao wanapata nafasi mbele ya nafasi ambazo zimebakia. Unakuja unaangalia kuwa kuna Pacome Zouzoua, Prince Mpumelelo Dube, kuna Maxi Mpia Nzengeli, kuna hawa wachezaji watatu wana uhakika wa namba wa Young Africans. Hiyo ukiangalia hata quality ya kina Pacome Zouzoua, quality ya Maxi Mpia Nzengeli, sisi kiukweli wachezaji wetu wazawa wameachwa mbali, ndio maana hiyo unaona hawapati nafasi sana. Unaona Farid Musa Marik alivyopata nafasi kipindi cha hivi karibuni, kabla ya kupata majeraha yale ambayo alimfanya akae nje kwa kipindi kirefu, alifanya upasuaji wa nyama za paja, alikaa nje kwa kipindi kirefu ambao nadhani na hiyo ilichangia kumpoteza, kwa sababu unaangalia mchezaji ambao alikuwa ndo anakuja, unaona yule Nabi alivyokuwa anacheza, Nabi alikuwa anaweza kumtumia Farid Musa Maliki anaweza akamtumia pande zote, ataweza kumtumia kama beki, ataweza kumtumia kama as number 9, anaweza kumtumia kote kote, alikuwa anaweza kumtumia. Na Farid Musa Maliki ni miongoni mwa kitu ambacho ni sera yake kubwa ambayo ilimfanya mpaka leo asalia Young Africans kutokana na yeye kuwa kilaka kila sehemu anacheza. Unaangalia kwenye mechi hapa alizokuwa anapata nafasi, watu wengi wataikumbuka mechi ya Kagera na Young Africans. Angalia kitu gani ambacho kifanya. Unaangalia game ya Dodoma dhidi ya Young Africans msimu mmoja uliopita, unaangalia kitu ambacho kifanya Farid Musa Maliki ni kutokana na kile yeye kuwa kiraka mpaka sasa hivi amesalia Young Africans. Unakuja unaangalia majeraha amemweka nje kwa kipindi kirefu, kwa hiyo hata kurudi ile kwenye kikosi inakuwa ngumu kutokana na watu ambao wapo kwenye kikosi tayari walishachochewa na wameshawaka, yeye mpaka aanze kuchochewa Young Africans haiwezi kumsubiria mchezaji kama huyo. Mwangalie Dennis Nkane ambaye alikuwa Biashara United anafanya vizuri, Wonder Kids amekuja pale Young Africans ya kina Heritier Makambo anaenda kucheza Mapinduzi. Angalia mechi yake ya kwanza ana combination nzuri yeye na kina Makambo kina Yakubu Sonye, angalia kitu gani ambacho anakifanya. Ila maana baada ya hapo Young Africans kufanya revolution kubwa sana wachezaji. Unaangalia alikuja wachezaji wamekuja wachezaji ambao wana profile kubwa. Angalia Dennis Nkane akawa atumiki, anatumika sana kwenye michuano ambayo inafanyika Zanzibar asilimia kubwa, aidha Muungano au Mapinduzi Cup, ndo amekuwa akitumika sana Dennis Nkane huko. Unaangalia sasa hawa wachezaji ambao uko nao kwa sasa hivi hususan Young Africans, wachezaji ambao uko nao sasa hivi quality hawa ambao hawapati nafasi sana, inakuwa ngumu sana kupambana na hawa ili kuweza kupata nafasi. Maana yake unakuja unaangalia mchezaji kama Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, angalia mchezaji kama Prince Mpumelelo Dube ambaye anatajwa kwa kipenzi cha viongozi. Unaangalia jinsi gani ambavyo anakuwa anapewa game time kama game time, unaona jinsi gani ambavyo kwa anarudi mdogo mdogo. Kwa hiyo kwa wachezaji wazawa wote ambao kwenye eneo la ushambuliaji, mchezaji ambao waliowini mpaka sasa hivi ni Mzize, na Mzize amewini kutokana na nini? Angalia Mzize kipindi anacheza na Kalala Mayele ambao tunazungumzia mchezaji top scorer wa klabu bingwa msimu uliotamatika, Fiston Kalala Mayele, ambao ndio alikuwa anacheza naye kipindi hicho. Angalia kuna baadhi ya vitu alikuwa na copy kwa Fiston Kalala Mayele, akaanza kuingia kwenye kikosi mpaka sasa hivi tayari kashaingia kwenye kikosi ya Young Africans, ana uhakika kupata namba pale Young Africans. Mchezaji mmoja tu wa Young Africans ambaye ana uhakika kupata namba pale kwenye mchezaji mmoja wa kizawa ana uhakika kupata namba pale kwenye kikosi ya Young Africans. So Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ambavyo hili wimbi lingine ambalo limebakia hususan kwa wachezaji wazao kwenye eneo la ushambuliaji, na ambao imekuwa finyu finyu mpaka Dennis Nkane, mechi ambazo Young Africans kashaongoza, mwalimu anataka amweke naye apashe moto, anamtoa either fullback, anamtoa Kibwana, asilimia kubwa kwa imeshaanza na Kibwana.
upande wa ushambuliaji.
Kibwana kama akipata nafasi anaingia Nkane anacheza. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa wachezaji wa ndani, wachezaji wazao wameshindwa kuleta ushindani kwa wachezaji wa kigeni kwenye safu ya ushambuliaji ya Young Africans. Ni Mzize tu ndo kaleta ushindani.
Sawa, huo kwa ni uchambuzi yakinifu juu ya taarifa ya michezo ambayo tulikuwa nayo hapa mezani juu ya usajili wa Young Africans kwa Offen Chikola kutua ndani ya kikosi cha Twiga na Jangwani. Hii ni Cawabe Media, YouTube, Instagram, Facebook, Fred X, unapatikana at Cawabe Media. Unaitwa Abu Bakri Mwajuma Juma Abu Bakri, nilikuwa na Hassan Hamza. Bye bye.